Chambua grafu. Chambua. Chambua grafu. Analyze the graph kwa Kiingereza. Hapo tuna uuzaji wa samosa. Wa samosa. Nani hapendi samosa? Uuzaji wa samosa. Hapa kuna sufuri. Hapa kuna sufuri, alafu hapa laini imevunjika. Tunaambiwa tumeruka. Tumepewa 40, 45, 50, 55, 60. Tutafikia 60, lakini ukiona kitu kama hii inamaanisha tumeruka nambari kadhaa. Haya, hapa tunaambiwa ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumasita, Alhamisi. Ni Alhamisi, si Jumasita, Ijumaa ni Alhamisi. Haya, hapa ni 44, Jumanne, 51, 51. Hapa kuna Jumatano ni Alhamisi, kuna hapa Ijumaa kuna hii. Haya, hii ndo laini ya grafu. Tunaambia chambua. Tunaambia jira, tunauliza jira y inawakilisha nini? Inawakilisha nini? Au inaonyesha nini? Inaonyesha nini? Inawakilisha nini? Inaonyesha nini? Inaonyesha, inaonekana inaonyesha idadi ya au nambari. Tutasema ni nambari ya samosa ambazo zilizouzwa. Tutasema nambari ya samosa zilizouzwa. Zilizouzwa. Nambari za samosa zilizouzwa. Zilizouzwa. Jira X nayo inaonyesha masiku. Inaonekana inaonyesha masiku. Tunauliza ni siku gani? Ni siku gani? Gani uuzaji iliongezeka zaidi? Ni siku gani iliongezeka zaidi? Hapa tukijaribu kupata makadirio, tutasema ni 10 na hapa ilikuwa inafaa kwa 14. Lakini sasa hapa itakuwa ni 13. Tuseme 13. Sio 13, 43. Hapa i, hapa tusema i, hapa tusema, na hapa kwa mwisho tutasema i. Gani ni siku gani ili uuzaji iliongezeka zaidi? Inaonekana ni hapa kwa sababu tofauti kati ya hizi ni ndo kubwa. Hapa ni ziliongezeka na 8. Kati hapa 4. Hapa na hapa uuzaji iliongezeka. Tutasema uuzaji iliongezeka. Uuzaji iliongezeka hapa na hapa. Iliteremka hapa na hapa. Ni siku gani ziliteremka zaidi? Hapa iliteremka na 2, hapa na 7. Kwa hivyo kati ya Jumatano na Alhamisi ziliteremka zaidi. Wapi ndo zilipanda zaidi? Jumatatu na Jumanne. Tofauti kati ya uuzaji wa Jumanne na Alhamisi ni nini? Tofauti kati ya uuzaji wa Jumanne na Alhamisi ni Jumanne kulikuwa na i, Alhamisi i. Jibu 9. Nadhani tumemalizana na hiyo. Hiyo leseni imeisha hapo. Ni fupi lakini naomba mmeelewa. Asanteni.